Vile ndugu yangu Eugene Wamalwa amesema, tumeona vile William Ruto amechagua majina ambayo amepeleka kwa bunge ili waidhinishwe kama makamishna mpya wa tume ya uchaguzi. Huwezi kuwa wewe ni mchezaji na unachagua wewe refarii yako, haiwezekani. Kwa hivyo mimi nilimwandikia barua William Ruto, hajajibu. Nilimwandikia Raila Odinga kama prince wakati wa NADCO, nikamwandikia barua, sijapata majibu. We are not going to allow this thing to go easy. Lakini kama vile ndugu yangu amesema, sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Kwa heshima Joel Munuve, we are not afraid. Vile Trump alikuwa announced president wa America, nobody knows tume ya uchaguzi ya America ilikuwa na kina nani. Tutachaguana katika kila polling station, 20,000 polling stations in this country, na tutatangaza mara moja. We will not need your IEBC. Wakenya wataamua wao wenyewe. Kwa hivyo hatuna uoga. Na baitu mweka kwengo.
Ahead, Bwana Ruto, you have violated the principle of concurrence and consultation that underlay the Bomas process. We want to tell you we are ready for you nonetheless. Mheshimiwa Kalonzo, karibu karibu. Asante sana. Ni jambo limetuhuzunisha sana, na nataka niseme pole kwa watu wa Nzeluni ambao wamepoteza kijana wenu na familia. Niseme pole kwa familia ya Kariobangi. Niseme pole to the colleagues wa ndugu wetu Joel. Mheshimiwa Speaker and honorable members, I have never seen solidarity and love for a colleague kama ile umeonyesha hapa ninyi siku ya leo. I salute you, honorable members, for your solidarity. Over 100 honorable members have traveled all the way kuja hadi Mwingi, na mimi nikija nilikuwa nauliza ni wapi, na Ukambani, Mkamba akikwambia ni hapa tu, usifikirie ni karibu namna hiyo. Najua wale mmetoka Nairobi asubuhi kama mimi, mmekuja mwendo wa mbali sana. Yaani Mkamba anakwambia tu Nova, Nova, unafikiria umefika, kumbe bado. Ujue hawa jamaa walikuwa long distance traders, walikuwa wanatembea hadi kule pwani, so ni watu wa miendo ya mbali.
Sawa, lakini wanasema sound wamezima, hawasemi sound huko.
So coming all the way as the Kariobangi family
Wamezima na sound.
Gabu, unanisikia?
kusindikiza kiongozi wenu, mumetoa heshima kubwa sana.
Ukiona hivyo amevaa earphones.
But for the honorable members, there is only one way you can honor your colleague. Huyu Joel alikuwa ni mtetezi, na tumesikia kwa wale alikuwa anatetea Kariobangi North Ward.
Imefika mahali kapotea. Sasa imeenda.
Sound wame mute sound huko.
Team Dola mpo, poleni, you have lost your leader.
Wame mute sound. Sawa, wame mute sound, waangalie sound.
Lakini pia huyu Joel alikuwa anatetea
Gabu, unanisikia?
Sound
ugatuzi,
Ram, Ram.
box ni kali, unaweza mute na ujui.
devolution.
Ram.
And MCAs are the foot
Wame mute.
Hebu angalia, waambie nini stream haina sound.
soldiers of devolution. Leo mkiwa hapa, I want to tell you today, Joel has died, but devolution is dying in our country.
Ambia Gabu stream haina sound. Ambia Gabu stream haina sound.
Msiposimama imara, you MCAs are the foot soldiers of devolution.
Hakuna sauti.
I can tell you as the last minister of devolution, devolution is dying in our country. Ninyi mmesema mambo hapa, ndugu yetu ametoka Nakuru, Bwana Kariuki. And I want to agree na yale Bwana Kariuki ame-raise. Those are valid issues. Devolution holds the key to a more equitable Kenya, to a more just Kenya, to a more inclusive Kenya. Na lazima tuone ya kwamba yale ndugu yetu amesema, ugavi wa rasilimali za Kenya kwenda to every ward lazima iwe institutionalized so that ile ward fund iweze kuwekwa kwa sheria na wewe MCA upate pesa zako bila kupigia gavana magoti.
Wameweka off kwa yule anatuongelesha. Bado haijakuja.
Bado hujakuja. Hebu monitor kwa simu, hakuna sound.
Pili, our county assemblies must get autonomy. Twajua ya kwamba Senate imekuwa inapitisha sheria vile National Assembly ilipata financial autonomy for us to strengthen devolution, our county assemblies zikiongozwa na speaker wetu Nairobi lazima pia wapewe financial autonomy like the National Assembly.
Na nilikuwa nataka nipatie frequency ilikataa kupick.
That is how we are going to strengthen ni devolution kupitia sheria zetu. Lakini leo tunataka tuseme, tukienda mbele, kuna yale ambayo tuliuliza wakati wa uchaguzi.
650. Oh, wacha ni change. Yangu ilikuwa 6622.
Tukisimama na Kalonzo Musyoka, huyu ndiye alishikilia baba, na kama kuna mtu amesupport baba Kenya hii is none other than Stephen Kalonzo Musyoka.
So ni
Mara tatu Raila amesimama kura, Kalonzo Musyoka amesimama na baba.
664.
Watu wa Ukambani, nataka niwaeleze siku ya leo, na natuma Bwana Spika, wanasema ya kwamba wema hauozi.
Inasetiwa na wapi?
Ile support kulipea baba, I'm sure haitapotea. Siku inafika tutauliza baba arudishe mkono,
Imerudi. Niwaambie.
na sisi twasema tunataka tutembee pamoja, tuunde serikali ijayo.
Watu wanakatia news hapo. Niwaambie.
Sababu hii ugatuzi tulipouliza, in whose hands will devolution be set, sote tulijua ni baba, lakini yule aliingia State House hakuwa baba.
Iko sawa?
William Ruto has become an existential threat to devolution, and this is a fact.
Matokeo hayo yakitoka, ni lazima yajulikane exactly what happened. Hiyo tunafuata kimakini kabisa. Na hayo mengine amesema juu ya mambo ya Kenya hii. Nyinyi mujitokeze, mmoja wenu alitoka hapa, vijana Gen Z. Next month will be exactly 1 year tangu vijana wauawe kinyama. Na Joel was fearless. He never asked me for 1 cent. Ati nataka mheshimiwa tuende Nyamira, nataka tuende wherever. Alikuwa anajitolea na pesa zake. Because he knew where he wanted to take this country is ward ya Kariobangi North na Nairobi kwa jumla. Kama kuna corruption in Nairobi County, huyu kijana alikuwa fearless. Na nyinyi mnajua hivyo. So the rest of you county assembly members, please muwe na roho ya ujasiri kama ndugu yenu ambayo mmekuja kumsindikiza leo. Msiwe watu easily compromised. Kile ambacho kinaua uchumi wa Kenya hii ni wizi wa pesa za umma. Hatutakubali Mheshimiwa Eugene ugatuzi umalizwe na Ruto. We shall say no. Dawa ya Ruto iko mbele yenu na tutampeleka nyumbani mapema sana. Hakuna machezo na hiyo. We will not allow it. Bwana Yesu asifiwe. May our brother, our little brother.
Kilio na hakuna mtu ya kusaidia, na huko ni milele na milele. Mungu atusaidie tuamue leo. Amen. Utatendewa, maana hii dunia si yako, ni ya Mungu. Hii dunia mbele mwenzako ni ya Mungu, na atakalia kiti au maana hasira za Mungu zaweza nyakua wewe saa hii. Tuombe, acha tufuate njia za mbinguni, tuliza hii familia, tuliza kanisa, tuliza watu wote Nairobi County, na kila mmoja ajue Mungu.